Ukitafakari miaka 20 iliyopita ulikuwa na nani? Leo yuko wapi? Ukitafakari miaka 20 iliyopita ulifahamiana na watu wangapi? Leo wako wapi? Ukitafakari miaka 20 iliyopita nguvu uliyokuwa nayo mwilini mwako, ukitazama vema hautaikuta ikiwa sawa sawa. Kuna watu nguvu imeongezeka na kuna watu nguvu imepungua. Inategemeana uko kwenye umri gani. Kuna watu wanatembea haraka, kuna watu miaka 20 iliyoongezeka imewafanya sasa wanatembea taratibu na hawawezi kutembea haraka tena. Ukitazama miaka 20 iliyopita, waliowahi kuwa sehemu ya furaha ya maisha yako, inawezekana kuna wachache wako hai, lakini kuna wengine umewashuhudia kwa macho yako wakiwa wanazikwa, wengine wamepotea katika hali isiyojulikana, lakini wewe bado uko hai. Ukitazama miaka 20 iliyopita, umehudhuria hospitalini mara ngapi kuwatazama wagonjwa? Wangapi katika wagonjwa hao wako hai na wangapi katika wagonjwa hao hawako hai? Kwa nini wengine wako hai na wengine hawakuweza kuwa hai? Ukitazama miaka 20 iliyopita, unaweza ukajiuliza swali, nimeumwa mara ngapi? Nimetibiwa mara ngapi? Kwa nini watu walioumwa kama mimi hawapo duniani? Na kwa nini mimi niliyeumwa kama wao bado nipo duniani? Ukitazama miaka 20 iliyopita, kuna watu walikuzidi thamani ya maisha, walikupita wakiwa ndani ya gari, wengine walipanda ndege, wengine walikuwa na pikipiki, wengine walikuwa na nyumba nzuri sana kuliko wewe. Lakini katika hao waliokuzidi kuna watu hao hao hawapo duniani, lakini wewe ambaye hauna kitu bado uko duniani. Na bado Mungu anasema amekukaribisha katika mwezi huu, anahitaji uvuke uende mwaka mwingine tena, azidi tena kukushangaza. Kwa nini kuna watu walikuzidi hawapo duniani, lakini wewe ambaye hauna kitu bado roho yako ameishikilia, upo duniani, unaendelea kuishi duniani. Ukiwa unajua thamani ya kwa nini bado unaendelea kuishi, unaweza ukasimama ukasema, Bwana asante kwa upendo mkubwa unaoendelea kunipa. Hata kama sina kitu benki, hata kama sina kitu mfukoni, hata kama sina nyumba ya kuishi, hata kama sina elimu, hata kama sina mtaji mkubwa, hata kama sina cheo kikubwa, lakini Bwana, lipo kusudi la Mungu kukuacha uwe kama ulivyo, uwe na shida, uwe maskini, lakini bado uhai wako amesema utaendelea kuishi. Ukielewa hilo kusudi, utauangalia mpango wa Mungu kwamba miaka inayokuja ndiyo miaka ya neema ya maisha yako, ndiyo miaka ambayo Mungu amepanga kuinua wewe, ndiyo miaka ambayo Mungu aliacha upite kwenye machozi, lakini alikuwa ameandaa furaha ya maisha yako. Unajua kuna wakati ulikutana na watu, mavazi uliyokuwa nayo ulikuwa unaona aibu, na walikuwa wamevaa mavazi mazuri sana kuliko wewe. Lakini jinsi gani Mungu wako anavyokushangaza kwamba wale uliowaona wamevaa mavazi mazuri tayari wamekwisha zikwa. Wewe uliyekuwa na mavazi mabaya bado upo, unapumua na una afya njema. Sema, Bwana asante kwa kunipenda. Yaani kuna wakati katika maisha yako hauhitaji gari ndipo useme Mungu asante, hauhitaji nyumba nzuri ndipo useme Mungu asante, hauhitaji uwe na elimu ndipo useme Mungu asante. Unahitaji kuwa hai, unasema Bwana asante, kwa maana neema ya maisha yangu ipo mikononi mwako. Mungu akikuandikia baraka nyingi maishani, anaweza akaachilia kipindi kirefu sana cha kudhalilika kwako. Na anaweza akakuacha na kipindi kirefu sana cha kulalamika, lakini pia anaweza akakuacha uwe na kipindi kirefu sana cha watu kukudharau. Na anaweza Mungu huyo huyo akakuacha uwe na kipindi kirefu sana cha wale uliowaona ni wa thamani katika maisha yako kukuacha, kukudharau, kukudhalilisha na kukutendea mabaya. Siri ya Mungu ni moja. Mungu ni Mungu wa ukimya. Lakini mimi ninachopenda utafakari leo ni kwamba uko mwezi ambao unavuka kuingia mwaka mwingine. Tazama miaka 20 iliyopita umehudhuria misiba ya watu wangapi? Alafu jiulize kwa nini watu hawajahudhuria msiba wako. Wewe uko hai. Lakini unacholalamika tu ni kwamba Mungu hajanipa gari. Unacholalamika tu ni kwamba Mungu hajanipa nyumba. Unacholalamika tu ni kwamba Mungu hajanipa ndoa.
Hebu fikiria yule uliyemsindikiza ukaona analazwa ndani ya kaburi, leo analalamika juu ya jambo gani? Yule uliyemsindikiza akalazwa ndani ya kaburi, uliyempenda ukalishuhudia jeneza lake likiwa linafunuliwa, ukaitazama sura yake mara ya mwisho, kisha mkafunga, pamoja na kwamba mlimpenda lakini hamkuendelea kuishi naye, ukaona analazwa kaburini. Unadhani kule aliko kaburini anawaza nini? Wewe unataka Mungu akufanyie nini? Kabla haujataka Mungu akufanyie nini, unatakiwa useme, Mungu asante kwa kuniacha kuwa hai ili unifanyie kile ninachokuomba. Mtaji mkubwa wa maisha yako ambao haunyang'anywi ovyo ovyo ni wewe kuendelea kuwa hai. Kwa mimi sina hofu na maisha ulio nayo, na hofu tu na afya yako. Nikikuona unasimama, unatembea, najua yule mtu Mungu ameshaandaa baraka zake, lakini bado hazijaanza kutumika. Na ukiona kwamba zipo baraka zako Mungu ameshaziandaa, hizo baraka zitakuja kwako, hazina muda mrefu, hazina siku nyingi. Hivi kuna mtu anaelewa ukimya wa Mungu? Ukimya wa Mungu. Na wewe unayeandika ni kwamba baraka za Mungu zipo katika siri ya ukimya wake. Baraka za Mungu zipo katika usiri wa ukimya wake. Mungu anabariki wakati mhusika unapokuwa kwenye shida, alafu yeye ameendelea kukaa kimya. Mungu anaponya wakati wanadamu wanapohangaika na wewe, lakini Mungu amekaa kimya. Mungu anakuinua wakati watu wengine wameona umri ulionao hakuna tena jambo jipya wanalolitarajia kwenye maisha yako, na watu wote wameshakisha kabisa kwamba Mungu amekaa kimya. Kwa siri kubwa ya Mungu ipo katika ukimya wake. Mimi ni nabii wa Mungu ambaye Mungu kwa kiwango na neema aliyonipa ya kuyajua mambo na siri za ulimwengu, yale tu ninayoyajua na anayonionyesha yanakufanya wewe unatoka nyumbani kwako na kuja kukaa kusikia leo nabii wa Mungu amepewa taarifa gani juu yangu. Ina maana kwamba yapo mafuta mabichi ndani yangu yanatiririka kila siku. Lakini majira ya Mungu ni ya ajabu. Ndani ya ukimya ndo kipindi ambacho watu wanadhalilika. Ndani ya ukimya ndo kipindi ambacho unaweza ukaamua ukamwacha Mungu. Ndani ya ukimya ndo kipindi ambacho watu muhimu wanaweza wakakuacha, wakaona hauna umuhimu tena katika maisha yao. Ndani ya ukimya unapokuwa unahitaji jambo fulani litendeke kwako, ndo kipindi ambacho wale watu uliowategemea kwamba watakusaidia wanakwenda mbali na wewe na hawatakusaidia tena. Kwa kama kuna jambo unalihitaji kwenye maisha yako na bado unaona Mungu yuko kimya, tambua kabisa kwamba majira ya majibu ya Mungu kukufanyia hilo jambo yameshakaribia sana. Lakini je, utavumilia mpaka ufike hicho kipindi? Sababu wanadamu tulio wengi tunataka tulilolipanga leo mwakani uone limetimia. Unataka ulilolipanga Januari kufika Disemba liwe limeleta faida. Na hapa ndipo tulio wengi tunapopishana na baraka za Mungu. Kuna mtu mmoja anaitwa Musa katika vitabu vile vitano vya Mwanzo. Alikuwa anahangaika sana kupanda juu mlimani kwenda kusema na Mungu. Watu waliokuwa akiwaletea ujumbe wa Mungu amemwambia nini, ndio watu ambao walikuwa wanamsema vibaya, na ndio watu ambao walikuwa wanamdharau. Lakini ndio watu wale wale waliosema kwamba unatuchelewesha na wewe ni chanzo cha shida tulionayo. Nataka nikwambie jambo. Kuna wakati yule ambaye Mungu ametengeneza ngazi ya wewe kupanda kupitia kwake uweze kuifikia neema yake, neema ambayo Mungu amepanga kwa ajili ya maisha yako, ndiye unayeweza kumuona mbaya wa maisha yako, kwa sababu tu unaona kama yeye ni kikwazo cha kile unachokihitaji, ama kimechelewa au hajakufanyia kwa jinsi unavyotaka. Wana wa Israeli waligombana na Musa na wakamtukana, na wengine wakasema si wewe peke yako uliye na uwezo wa kusema na Mungu, hata sisi tunaweza kusema na Mungu. Waliona kama kusema na Mungu ni jambo rahisi sana. Waliona kwa sababu alikuwa akiwaacha anaenda mlimani, anakaa huko, alafu baadaye anarudi anakuja anawapa ujumbe. Walidhani ni jambo jepesi sana. Hawakujua kwamba mwenzao wakati alipokuwa kule mlimani, yale matetemeko ya nguvu ya Mungu aliyokuwa akisikia yalikuwa yanamfanya anaumia. Moto ulikuwa unawaka ndani yake. Kuna jambo unaweza ukawa unalihitaji, kwako unaliona ni rahisi sana, Lakini ukipewa nafasi ya kulifanya, kuna uwezekano wewe usilifanye hata chembe. Ukiona mtu amepewa neema ya kufanya jambo katika taifa, katika jamii, na analifanya kwa kiwango fulani, usimdharau wala usimlalamikie sana. Haujui ni mangapi anayokutana nayo ili lile jambo liweze kutendeka. Kwa wale ambao ni watu wazima, mnaweza mkaelewa. Unaweza ukatoka nyumbani kwako kaenda, haijulikani umeenda kazini, umeenda kwenye biashara, lakini tu ni kwamba umevaa, umechomekea. Ni mama umevaa, umechomekea, umebeba pochi yako, umeondoka. Na unaweza ukavaa umependeza sana na ukaondoka na pochi yako nyumbani, na baba ukavaa na koti vizuri sana, lakini kukitokea ukaguzi wa ghafla, wakakwambia mama, tunaomba tukague ndani ya pochi yako kuna nini, kwa sababu unaonekana umependeza. Kuna mtu utamkuta ana miogo, kuna mtu utamkuta ana kibakuli cha ubwabwa, kuna mtu utamkuta ndani ya ile pochi ni kubwa, lakini ana leso tu. Lakini anaporudi jioni hapa nyumbani, watoto hawajali ulienda wapi, wanataka kula, wanataka walale, na kesho asubuhi wanataka uwape hela ya shule waende shule. Halikadhalika kwetu sisi ambao ni manabii, kwangu mimi ambaye ni nabii wa Mungu, ninayeibeba mizigo ya watu na kusema na Mungu. Unajua kuna wakati Mungu anakupa ujumbe wa mtu, alafu anakwambia mwambie mtu fulani kuna kitu hiki na hiki na hiki na hiki na hiki kinakwenda kutokea kwake. Lakini wakati unapomwambia yule mtu kile kitu kinapokwenda kutokea, baada ya miezi mitatu haumuoni tena. Lakini baada ya kumwambia, unaweza ukakaa naye mwaka mmoja, miaka miwili, yule yule tena akakuzoea. Alikuja mwanzoni anakuita baba. Baba sasa unasikia anaacha, anaanza kusema mtumishi wa Mungu. Sijui mnaelewa mnavyoanza kutuita. Unaanza na baba, ukitoka hapo unapunguza unakuja mtumishi wa Mungu. Ukitoka hapo unakuja nabii Nyakia. Ukitoka hapo na ile nabii nayo unaanza kusahau Nyakia yeye. Nimeona kuna watu ambao Mungu amenipa neema ya kutoa unabii kwenye maisha yao. Kuna watu nimeona zile nabii zimetimia na leo wako juu, na wengine wanaendelea kuwa juu zaidi, na wengine wanaendelea kuinuliwa, na wengine wanaendelea kubarikiwa, wengine wamepona. Mwaka huu nimepokea watu hapa hawatembei, nimepokea watu hapa miili yao ina nyama, hawana ngozi. Nimepokea watu hapa ni vichaa, wanavua nguo mbele ya kanisa. Lakini leo Mungu aliye ndani yangu amewaponya, amewainua, kichaa kimeondoka. Nimepokea watu hapa figo zimekufa, leo ni wazima. Nimepokea watu hapa moyo kama vile unakimbia, unataka kutoka, unamshika hivi unasikia moyo unapiga hii hii hii. Leo wanaendelea na kazi zao. Bwana wa madhabahu hii amewaponya. Mwaka huu nimepokea watu hapa madhabahuni, wamepelekwa India, wamepelekwa Ujerumani, wana kisukari, wana moyo, wana kansa, imeshindikana. Mungu amekuja kuwaponya juu ya hivi vitanda hapa madhabahuni. Nimepokea waheshimiwa, watu wenye nafasi zao, watu wenye mamlaka, ambao maradhi yao yalikuwa yameshindikana, wamelazwa kwenye hospitali kubwa imeshindikana, wamepelekwa kwa waganga wa kienyeji imeshindikana, wamefika hapa Mwenge mpakani, Mungu ameweka mpaka wa magonjwa yao, wamepona kabisa. Maana yake ile neema ambayo itakwenda kushuka mwezi huu, kuna mambo mwakani hayataendelea tena kwenye maisha yako. Kuna vitu unakwenda kuvisahau moja kwa moja. Nimepokea watu hapa walikuwa hawavai nguo, nguo ndo zilikuwa zinawavaa wao. Nimepokea watu hapa madhabahuni, ni mwanadamu ana sura, lakini sura yake ni kama mboga ya majani ya asubuhi. Maisha yamemtandika, lakini nilipomlaza kwenye hiki kitanda, Bwana wa majeshi amemfungua. Leo amekuwa ni mzima, leo amekuwa ni mtu wa baraka, leo ameinuliwa, leo na yeye anakuwa ni handsome. Nimepokea mtu hapa alivyokuja shati lake wanavaa watu wawili. Maana yake wakati anakuja hapa shati alikuwa anakwenda kuchagua pale Karume, na anachukua shati ili akitembea jasho likimshuka Lile jasho lishuke lenyewe. Lakini tokea amefika juu ya hii madhabahu, baada ya kumlaza kwenye kitanda mahali hapa, Mungu wa madhabahu hii amemponya. Mungu wa madhabahu hii amembariki. Umaskini aliyokuwa nao umeondoka. Wewe ni nani hata la kwako lishindikane? Umelogwa na nani asiyesikia neno la Mungu aliye ndani yako, ambaye yeye ni mkubwa kuliko Mungu wangu aliyenipa hii kalama? Sihitaji chochote kutoka kwako, wala sihitaji sadaka yako, wala sihitaji uninunulie kitu. Nataka tu nijue ni nani aliyekuloga ambaye nguvu yake ni kubwa kuliko nguvu ya Mungu wangu. Mimi sijawahi kuambatana na mtu Mungu wangu akashindwa kutenda jambo kwake.
Amen.
Inawezekana ni wewe, lakini jiulize, kuna kiburi kitakuwa kiko ndani mwako, au kuna vitu ninapokuambia ufanye ufanye. Jana niko ofisini kwangu, kaja mtu hapa madhabahuni. Aliponiangalia namhudumia kule ofisini, akaniambia, uliwahi kunihudumia CCBRT? Nikamwambia yes.
Amen.
Kuna mtu ameisikia hiyo? Nataka nisikie amina yako uliye tayari kupokea huyu.
Amina.
Ananiambia nilikuwa mdogo sana. Hapa ni mtu ana miaka kama 34. Kaniambia nilikuwa mdogo. Nikamuuliza hata mimi nilikuwa mdogo. Ananiambia mimi nilikuwa niko kwenye kituo cha watoto yatima Kurasini. Nikamwambia yes. Watoto yatima wa Kurasini na mimi nilikuwa naishi Kariakoo kama mtoto wa mtaani.
Amen.
Kuna mtu ameelewa?
Amen.
Kamwambia wewe ulikuwa unatugawia pale vyakula. Nikamwambia ndio, mimi katika wale watoto waliokuwa wanasaidiwa pale CCBRT nilikuwa nimeteuliwa kuwa ni kiongozi wao wa kuwapa nauli na kuwagawia vyakula. Lakini wakati naongea naye pale nje alikuwa amepark ni Discovery ya kwake. Najua kuna ile unaongea na mtu haulii, ila unatoa machozi kwa furaha ya wapi alipokutoa Mungu mpaka alipokufikisha.
Amina. Amen.
Mimi nakutangazia Mungu wangu kuna mahala anakufikisha.
Amina. Oh yes.
Na yale yaliyokuwa yameshindikana katika hali ya kawaida hayataendelea kushindikana tena kwa jina la Yesu.
Amina. Amina.
Unajua leo unavoniona leo, inawezekana ukawa unanishangaa na ukaniona nikiwa wa baraka kama nilivyo. Unapoziona baraka zangu
Amen.
piga magoti muulize Mungu wangu amenitoa wapi.
Oh yes. Amina.
Unapoona leo naweka hapa hivi vitanda, watu wanalala, nafanya neema ambayo hata mimi mwenyewe sijui imeingia ingiaje ndani yangu. Piga magoti mara mbili, muulize ni Mungu wa namna gani aliye ndani yake.
Amen.
Sijafika hapa hivi hivi nilivyo. Kuna mapenzi ya Mungu yamefanya kazi.
Amen.
Nilipomtajia yule bwana degree nilizonazo hakuamini, lakini na yeye alivyonitajia miradi anayoiendesha na mimi pia sikuamini.
Amen.
Kuna mtu ananielewa vizuri?
Amen.
Nataka huyu Mungu aliye ndani yangu, aliyenivusha mimi, wewe hata kuvusha, wewe anakuvusha na kukubariki maradufu.
Amina.
Miaka 20 iliyopita, wiki ile iliyopita, nilitembelewa na mama mmoja hapa ambaye alikuja kwenye huduma bila kujua amekuja kwa nani. Lakini ni mama ambaye sasa hivi ni mstaafu. Alikuwa ameajiriwa ofisi ya bunge kule Posta, ambaye mimi nilikuwa nikiwahi pale na majaradio yangu, nasimama getini kuanzia saa 11 asubuhi na wasubiri wanafunzi waingie. Nimebeba pesa zangu nimeweka mfukoni, mkononi, nasema ya jaradio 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 jaradio, moja shilingi 30, mawili shilingi 50, chenchi narudi. Namaliza mwaka watu walikuja hapo wamekata tamaa kabisa, haoni kama kuna jinsi ataweza tena kufanya lolote hapa maisha. Lakini leo wako hapa wana matumaini kwamba sasa mimi ni mwanadamu. Namaliza mwaka nimepokea watu ambao ni walevi, lakini baada ya kuwaweka juu ya hiki kitanda na Nini kilichofanyika kwenye maisha yao? Leo hawanywi pombe na hawagusi pombe tena. Namaliza mwaka watu wamelala ndani ya nyumba moja, mke na mume. Miaka 4 kila mtu ana kitanda chake, kila mtu anaingia chumba chake. Leo wanalalia godoro moja, wanaingia chumba kimoja, wanalala kitanda kimoja. Hayo yote Mungu ameyatenda juu ya hivi vitanda kwa jina la Yesu. Namaliza mwaka kuna watu muda wa kuzaa, kushika ujauzito ulikuwa umepita. Baada tu ya kuwalaza kwenye hiki kitanda, ananipigia simu baada ya wiki 3, baba, mimba tayari imeingia. Namaliza mwaka kuna watu walihitaji waweze kupata uteuzi, wamefika juu ya madhabahu hii, leo wameteuliwa, wengine wamepandishwa vyeo katika maeneo yao ya kazi, wana nafasi nzuri maofisini kwao. Lakini nimewalaza juu ya hivi vitanda na Mungu akafanya alichofanya, leo wako mahali walipofika. Namaliza mwaka kuna watu mmekuja hapa mmepata hasara. Kila mnalolifanya mnapata hasara. Mungu amekutendea nini?
Kwa kweli Mungu hapa ni mkubwa baba.
Kabla ya kuja ulikuwa na jambo gani? Hebu njoo usimame hapa. Ulikuja ukoje?
Nilikuja kama sivyo nilivyo kama sasa hivi. Nilikuja hapa nilikuwa na matatizo yangu ya kiofisi, lakini katika ofisi ukaniambia jambo ambalo sikutegemea, ambalo sikuja nalo. Ukaniambia kwamba kuna roho ya mauti inaendelea katika kwenye kampuni yangu niliyokuwa nimefungua. Na nikakwambia na ni kweli ulichoniambia, vitu ulivyokuwa unaniambia na ni kweli ambavyo vilikuwa vinaendelea pale. Nikakwambia baba, ni kweli vinaendelea hivi vitu vipo pale. Kaniandikia package, nikakubali kuitumia package mpaka sasa hivi naona niko sahihi.
Sasa hivi kampuni yako inaendeleaje?
Kampuni yangu inaendelea, lakini ile ofisi niliiacha.
Maisha sasa hivi kwa ujumla yanaendeleaje?
Ni mazuri kwa kweli, sio mabaya. Na amani yote ya Mungu iko ndani yangu.
Baada ya kufika hii madhabahu, kwa sababu nilikuwa na roho ya kukataliwa.
Ndio.
Nilikuwa siwezi nikakubalika mahali popote.
Ndio.
Lakini baada ya kufika kwenye hii madhabahu, huyu Mungu wako amenishangaza sana, kwa sababu kibali, yani sasa hivi nakubalika mahali popote. Kama tuseme kama wiki 3 zimeisha, nilipigiwa simu pale Serena Hoteli kwenda kukutana na wakubwa.
Ndio. Ndio.
Naambiwa njoo Serena Hoteli, nikaenda. Nilipoenda nikakaribishwa, nikaingia mle, nikaenda.
Ukaingia mle ndani sasa. Nakutamkia na wewe mwakani unaanza kukutana na watu wakubwa na unapata connection mpya za maisha kwa jina la Yesu. Sasa hivi unakutana na watu wakubwa.
Nikisema sana, nakutana na watu wakubwa sana. Lakini mimi nabii sipendi kusema uongo katika madhabahu. Mimi nimeishia darasa la 7 tu.
Darasa la 7 tu.
La 7 tu. Lakini namshukuru Mungu
Lakini sasa hivi kwa wiki umesema unaingiza 500,000.
sana, nabii wa Mungu. Yaani naweza
Kwa mwezi unaingiza mpaka milioni 5.
ndio nabii wa Mungu.
Darasa la 7. Aliyefika hapa anapata 40,000. Sasa hivi Mungu amemuinua anaingiza milioni 5 kwa mwezi. Darasa la 7. Natangaza elimu ndogo ulio nayo haitakuwa kikwazo kwenye uchumi wako. Natangaza elimu ndogo ulio nayo haitakuwa kikwazo kwenye uchumi wako. Natangaza biashara ulio nayo haitakuzuia kuinuka juu kwa jina la Yesu. Natangaza mtaji mdogo ulio nao kuanzia leo na waita malaika watautumia huo mtaji, watakuinua kwa huo mtaji, watakuinua kwa huo mtaji, watakupeleka juu kwa huo mtaji.
Amen. Amen. Amen.
Unakwenda kutana na watu wakubwa, hautarudi chini tena kwa jina la Yesu.
Amen. Amen.
Sema, Bwana Yesu, hiki kidogo nilicho nacho kuanzia leo kinakwenda kuwa kikubwa kwa jina la Yesu.
Bwana Yesu, hiki kidogo ndicho kuanzia leo ninakwenda kuwa kwa jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Huyu nilimpa 100,000, nikamwambia sikupi 100,000, kuanzia leo nakufanya wewe kuwa milionea.
Amen. Ndipo ambapo nimepata ufungulivu na ndipo ambapo nimepokea neema ambayo naitembelea mpaka sasa. Kwa hiyo nakushukuru sana Baba Nabii. Mungu azidi kukupaka mafuta nabii wa Mungu ili usaidie
Sasa naomba wewe unahitaji kujiconnect usimame uone ninavyomtamkia mambo yanayokwenda kutokea kwake mwakani. Nainua mkono wangu wa Mungu aliye hai nikiweka kwako, natamka kwa mamlaka ile niliyotamka kwako siku ya kwanza. Leo nilikuwa nimelala, Bwana akaniambia Ukaseme na huyu mtu, mwambie ya kwamba anakwenda kununua gari la kutembelea.
Amen.
Anakwenda kununua gari la kutembelea.
Amina.
Na Mungu akaniambia nikutangazie na nikujulishe ya kwamba nyumba unayoishi ni nyumba ambayo utaiacha kwa ajili ya wengine, lakini wewe unakwenda kujenga nyumba yako mpya na itakuwa na ghorofa moja.
Amen. Amen. Amina.
Kuna mtu amesikia?
Amen.
Nyumba anayokwenda kujenga, Mungu amenipa ramani, amenionyesha pembeni atajenga nyumba kubwa ambayo ina vyumba zaidi ya 6.
Oh yes, prophesy. Amina.
Lakini gorofa yake atajenga gorofa ambayo na yenyewe ina vyumba zaidi ya 6.
Amina.
Anakaa ndani ya ile nyumba miaka 2. Kuna watu watakuja na hospitali, watakodisha ile nyumba, zile nyumba zake zote mbili pale.
Amen. Amen.
Kwa hiyo yeye atatoka anaenda kujenga nyumba nyingine ambayo Roho wa Mungu akaniambia. Nahitaji mtu mmoja aseme amina nitamke hili.
Amina.
Nahitaji mtu mmoja aseme tena amina nitamke hili. Nahitaji mtu mmoja aseme tena amina nitamke hili.
Amina. Amen.
Mungu akaniambia kwamba ile nyumba kuna watu ambao watakuwa na hospitali na wanaenda kuishi mle ndani, wanaenda kuweka pale hospitali.
Yes. Oh yes, prophesy. Amen.
Yeye atajenga nyumba mpya ambayo ndani ya miezi 4, miezi mingapi?
Amen. Minne.
Miezi mingapi?
Minne.
Miezi mingapi?
Minne.
Nyumba yake mpya itakuwa imekamilika, anawaachia hii.
Oh yes. Amina.
Na hata usiposema amina, ngoja niachilie baraka kwako.
Yes.
Mungu wangu aliyeachilia baraka kwako siku ya kwanza, ndiye Mungu anayeachilia baraka tarehe ya leo.
Jesus. Amina.
Ndiye Mungu anayekuinua maradufu sasa.
Jesus.
Ndiye Mungu anayeachilia upendo.
Oh yes.
Ndiye Mungu anayeimarisha ndoa. Ndiye Mungu anayeimarisha afya yako.
Power.
Ndiye Mungu anayekubariki mara 100.
Receive. Receive.
Hautakuwa maskini tena mara 1000.
Amina.
Hautakuwa maskini tena mara 1000.
Amina.
Unasonga juu kama tai. Uchumi wako unainuliwa kama tai.
Amina.
Familia yako inabarikiwa kama tai.
Receive. Oh yes.
Hautarudi nyuma tena kwa jina la Yesu.
Jesus. Amina. Shangilie Mungu, makofi mengi.
Unajua kuna jambo hujalijua, ndo maana umshangilii Mungu ukijiconnect. Unajua unapojiconnect na hii neema hapa, unapojiconnect na hii neema, ninavyomuombea huyu, nimekuombea na wewe unayejiconnect na hii neema.
Amina. Oh yes.
Mwakani ni majira mapya kwako.
Amina. I say.
Mwakani ni majira mapya kwako.
Amina.
Mwakani ni majira mapya kwako.
Napokea.
Mwakani ni majira mapya kwako.
Napokea.
Uliye maskini navunja roho ya umaskini kwako.
Oh yes.
Ambaye una nyumba navunja roho ya umaskini kwako.
Jesus.
Ambaye watoto wako hawasomi navunja roho ya umaskini kwako.
Yes, vunjika.
Ambaye hauna ajira navunja roho ya umaskini kwako.
Amina.
Ambaye hauna karama navunja roho ya umaskini kwako.
Oh yes. Power.
Naona kuna watu mwakani, mwezi wa 12 ni mwaka wa shuhuda.
Prophesy. Yes.
Utakuwa ni mwezi wa shuhuda.
Jesus.
Mwezi wa 12 utakuwa ni mwezi wa shuhuda.
Amina.
Mwezi wa 12 utakuwa ni mwezi wa shuhuda kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Amina. Woo.
Mwakani mwezi kama huu, uliyesema amina, nione neema iliyokuwa ndani yako Mungu akiizidisha mara 7 kwa jina la Yesu. Mwakani hii simu ya huyu mtu,
Oh yes.
kupitia hii simu yake ambayo nimeishika mimi nabii wa Mungu,
Amina.
mwakani atakuwa anafanya kazi ambayo atakuwa ameajiri watu 18.
Oh yes. Prophesy. Amen.
Na wote atakuwa anawalipa mishahara na anabaki na pesa nyingi.
Amen.
Leo wakati niko na talimo pale, Mungu akawa ananiambia mwambie huyu mtu kwamba anaenda kuwa na kampuni ambayo atakuwa anachukua tenda mpaka nje ya nchi,
Amina.
na anakwenda kupata tenda mpaka kwenye taasisi kubwa
Oh yes. Amina. Prophesy.
kwa kupitia hii simu yake ambayo mimi nimeshika.
Amina.
Ninapomkabidhi hii simu, namkabidhi vitu vitatu.
Oh yes. Amen.
Uliyepiga makofi, makofi yako yapokee pesa mara 18 kwa jina la Yesu.
Amina.
Cha kwanza, namkabidhi mtoto ambaye atazaliwa akiwa na afya njema.
Amen. Amina.
Lakini Huyu mtoto atakuwa ni mtoto ambaye atasoma shule za vipaji tu.
Oh yes. Amina.
Na degree yake ya pili na degree yake ya tatu anasoma nje ya nchi.
Oh yes. Amina.
Wale wote mlio na watoto ambao mnahitaji wapate neema kubwa, jiconnect na hii neema.
Amen.
Naomba kwa ajili ya watoto. Baba, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Jesus. Amina.
Kwa neema Mungu ambayo umenipa juu ya leo na zaidi ya leo na zaidi ya hapa.
Amen.
Na katika mazingira haya na kwa watu hao walio mbele yao.
Jesus.
Yeyote aliye na mtoto anayesoma, asiyekuwa na ufahamu wa kuelewa darasani, aliye na ufahamu mdogo darasani, au aliyekuwa na feli kabisa, kuanzia tarehe ya leo, kalama na ufahamu wake vinakwenda kuinuliwa.
Oh yes. Amen. Oh yes. Jesus. Amen. Amina.
Hata feli tena kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Amen.
Amen. Cha pili ambacho Mungu amenipa ni mkabidhi.
Amen. Oh yes.
Mwakani huyu mtu
Amen.
anakuwa anapata eneo la kujenga nyumba mpya.
Oh yes. Amina.
Kwa hiyo nyumba alionayo,
Amen.
ataiacha kwa ajili ya wapangaji.
Amen.
Jambo la tatu,
Amina.
uliyosema amina, Mungu akutendee muujiza ambao katika ukoo wako hajawahi kutokea mtu yeyote.
Amina.
Mwakani huyu mtu, nampa leo zawadi.
Oh yes. Oh yes. Amina.
Na wote mnaohitaji karama ya unabii, na dakika moja ya kuachia neema, na dakika moja ya kuachia neema.
Yes. Amina.
Natamka neema iliyo ndani mwangu ya kinabii.
I receive.
Mashariki, magharibi, kusini na kaskazini.
Oh yes.
Wale wote wanaotamani karama niliyopewa na Bwana.
Jesus.
Wale wote wanaotamani karama niliyopewa na Bwana.
Oh yes.
Ambao miguu yao imesimama katika ardhi hii tarehe ya leo.
I receive.
Ambao mikono yao imeinuka juu.
Jesus.
Hiyo neema Bwana naiachilia sasa ianze kuingia ndani mwao.
Oh yes. I receive.
Naiachilia sasa ianze kuingia ndani mwao.
I receive.
Naiachilia sasa ianze kuingia ndani mwao.
Jesus.
Katika jina la Yesu.
I receive.
Pokea hiyo neema kwa jina la Yesu.
I receive.
Pokea hiyo neema kwa jina la Yesu.
Pokea.
Pokea hiyo neema kwa jina la Yesu.
Napokea.
Pokea hiyo neema kwa jina la Yesu.
Napokea.
Pokea hiyo neema kwa jina la Yesu.
Pokea.
Pokea hiyo neema kwa jina la Yesu.
Napokea.
Pokea hiyo neema kwa jina la Yesu.
I receive.
Pokea hiyo neema kwa jina la Yesu.
I receive.
Pokea hiyo neema kwa jina la Yesu.
I receive.
Pokea hiyo neema kwa jina.
I receive.
Simameni hapa, kuna jambo Mungu anawatendea. Simameni hapa, kuna jambo Mungu anawatendea. Kimbia mara moja. Napomgusa mtu huyu Mungu anapokea. Na achilia neema kwao.
Yes, yes.
Haya, pokea, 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 pokea.
Jesus, Jesus.
Pokea neema ya kinabii.
Oh yes.
Pokea neema ya kinabii.
Receive.
Pokea neema ya kinabii.
Receive.
Pokea neema ya kinabii.
Receive.
Pokea neema ya kinabii.
Pokea.
Pokea neema ya kinabii kwa jina la Yesu.
Pokea.
Pokea neema ya kinabii kwa jina la Yesu.
Receive.
Pokea mamlaka ya kinabii.
Jesus.
Pokea nguvu za kinabii.
Power.
Pokea uwezo wa kinabii.
Receive.
Pokea uwezo wa kinabii.
Receive.
Pokea uwezo wa kinabii.
Receive.
Pokea, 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 pokea.
Jesus.
Fire ba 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 ba.
Oh yes.
Fire ya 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 ya.
Jesus.
Fire ya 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 ya.
Oh yes.
Fire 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 fire. Roba sha pa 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 pa.
Yes.
Pokea, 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 pokea neema ya kinabii.
Receive.
Pokea neema ya kinabii.
Receive.
Pokea, pokea.
Jesus.
Fire ya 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 ya. Pokea neema ya kinabii. Pokea, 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 pokea.
Receive.
Pokea, pokea. Pokea neema ya kinabii ndani mwako. Pokea, pokea.
Jesus.
Pokea neema ya kinabii.
Oh yes.
Pokea neema ya kinabii.
Pokea.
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 Nafungua kila lililokuwa ndani mwako litoke.
Yes.
Na liamuru kila lililokuwa ndani mwako litoke.
Jesus.
Na amuru kila lililokuwa ndani mwako litoke.
Oh yes.
Na amuru kila lililokuwa ndani mwako litoke.
Yes.
Toka, achia huyo mtu. Toka, achia huyo mtu kwa jina la Yesu.
Oh yes.
Pokea neema ya kinabii.
Jesus.
Pokea neema ya kinabii.
Pokea.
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 Pokea upepo.
Pokea.
Pokea upepo.
Pokea.
Pokea mamlaka.
Pokea.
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 Pokea. Pokea karama ya kinabii.
Receive.
Pokea karama ya kinabii.
Oh yes.
Pokea karama ya kinabii.
Jesus.
Pokea karama ya kinabii.
Oh yes.
Pokea karama ya kinabii.
Yes.
Pokea karama ya kinabii.
Receive.
Pokea karama ya kinabii.
Receive.
Pokea mamlaka ya kinabii.
Pokea.
Pokea nguvu za kinabii.
Pokea.
Pokea uwezo wa kinabii.
Pokea.
Pokea ukuu wa kinabii.
Pokea.
Pokea ukuu wa kinabii.
Pokea.
Pokea ukuu wa kinabii.
Pokea.
Pokea uwezo wa kinabii.
Pokea.
Pokea mamlaka ya kinabii.
Oh yes.
Pokea nguvu za kinabii.
Yes.
Pokea nguvu za kinabii ndani mwako.
Jesus.
Naachilia nguvu za kinabii ndani mwako.
Oh yes.
Naachilia nguvu za kinabii ndani mwako.
Pokea.
Naachilia nguvu za kinabii ndani mwako.
Pokea.
Naachilia nguvu za kinabii ndani mwako.
Pokea.
Naachilia nguvu za kinabii ndani mwako.
Yes.
Naachilia uwezo wa kinabii ndani mwako.
Oh yes.
Naachilia uwezo wa kinabii ndani mwako.
Receive.
Naachilia uwezo wa kinabii ndani mwako.
Receive.
Pokea, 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 pokea.
Pokea.
Pokea neema ya kinabii. Pokea neema ya kinabii.
Oh yes.
Pokea neema ya kinabii.
Pokea.
Pokea neema ya kinabii.
Pokea.
Pokea neema ya kinabii.
Pokea.
Baba, kwa mamlaka yako na kwa ukuu wako Mungu Jehova, mwanamke huyu kuanzia tarehe ya leo, sehemu ya roho yangu, sehemu ya roho yangu, sehemu ya mamlaka yangu, sehemu ya ukuu wa Mungu aliye ndani mwangu, sehemu ya mamlaka ya Mungu aliye ndani mwangu, na iachilia ndani yake, na iachilia ndani yake, na iachilia ndani yake.
Jesus. Oh yes. Oh yes. Amina. Jesus. Pokea. Receive. Receive. Oh yes. Jesus. Power.
Pokea sasa, pokea sasa, pokea sasa, pokea sasa.
Oh yes. Receive. Pokea.
Haya, funguliwa, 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 pokea, funguliwa, pokea, funguliwa, pokea, funguliwa, pokea.
Pokea. Oh yes. Funguliwa. Funguliwa. Oh yes. Jesus.
Pokea neema ya kinabii, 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 pokea, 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 pokea.
Oh yes. Jesus. Pokea. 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 Pokea.
Kwa ndani mwako na kiamuru kitoke leo, na kuweka huru kwa jina Yesu, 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 na kuweka huru kwa jina Yesu.
Oh yes. Jesus. Amina. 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 Yes.
Pokea mamlaka sasa.
Jesus.
Pokea ukuu wa Mungu ingia ndani mwako.
Pokea.
Pokea neema ya kinabii ingia ndani mwako.
Pokea.
Pokea neema ya pesa.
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 Yes.
Nafungua ufahamu wako.
Jesus.
Nafungua ufahamu wako.
Oh yes.
Ndoto mbaya ndani mwako hazitafanya kazi tena.
Funguliwa. Jesus.
Hazitafanya kazi tena.
Oh yes.
Hazitafanya kazi tena.
Yes.
Hazitafanya kazi tena.
Jesus.
Toka, achia huyo binti.
Oh yes.
Achilia neema ya kinabii kwako.
Oh yes.
Pokea.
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 Haya, pokea neema, pokea, pokea, pokea.
Oh yes.
Pokea.
Receive.
Pokea.
Receive.
Pokea neema ya kinabii.
Oh yes.
Pokea neema ya kinabii.
Jesus.
Pokea neema ya kinabii.
Pokea.
Naamuru mamlaka yoyote iliyokuwa ndani mwako. Na iamuru saa hii iachie.
Oh yes.
Na iamuru saa hii iachie.
Itoke.
Na iamuru saa hii iachie.
Itoke. Itoke.
Toka ndani ya mwili.
Toka.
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 Haya, pokea sasa neema ya kinabii.
Oh yes.
Pokea sasa neema ya kinabii.
Jesus.
Pokea sasa neema ya kinabii. Pokea neema ya kinabii.
Oh yes.
Pokea neema ya kinabii.
Oh yes.
Pokea neema ya kinabii.
Pokea.
Pokea mamlaka ya kinabii.
Pokea.
Pokea ukuu wa kinabii.
Pokea.
Pokea neema ya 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 kinabii.
Pokea.
Ya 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 ya.
Oh yes.
Ya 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 ya.
Power.
Pokea. Pokea neema ya kinabii.
Power.
Pokea neema ya kinabii.
Pokea. Pokea.
Pokea neema ya kinabii.
Pokea.
Nafungua uchumi wako leo.
Liwa.
Nafungua uchumi wako leo.
Power.
Nafungua uchumi wako leo.
Oh yes.
Nafungua uchumi wako leo.
Jesus.
Kwa mamlaka niliyopewa na Mungu Jehova aliye hai, natamka agano lote lililokuwa juu yako.
Oh yes. Yes. Jesus.
Mungu aliye ndani yangu analifungua.
Yes.
Mungu aliye ndani yangu analifungua.
Amina.
Mungu aliye ndani yangu analifungua.
Oh yes.
Pokea neema ya kinabii.
Pokea.
Pokea neema ya kinabii.
Pokea.
Pokea neema ya kinabii.
Pokea.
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 Toka.
Yes.
Toka chini.
Toka.
Toka chini.
Toka.
Toka chini.
Toka.
Toka chini.
Oh yes. Jesus. Yes.
Pokea neema ya kinabii. Pokea mamlaka ya kinabii. Pokea neema ya kinabii. Pokea neema ya kinabii. Pokea neema ya kinabii. Pokea neema ya kinabii. Pokea nguvu za kinabii. Pokea mamlaka ya kinabii. Pokea ukuu wa kinabii. Pokea uwezo wa kinabii. Pokea uwezo wa kinabii. Pokea uwezo wa kinabii. Pokea uwezo wa kinabii.
Anafunguliwa sasa, anawekwa huru sasa. Kilicho ndani mwako na kiamuru kitoke.
Oh, yes.
Kilicho ndani mwako na kiamuru kitoke.
Yes. Jesus.
Kilicho ndani mwako na kiamuru kitoke.
Kitoke. Kitoke.
Toka, achia.
Oh, yes.
Toka, achia.
Toka.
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 Haya, toa.
Oh yes.
Toa kilicho ndani ya mwili.
Toka.
Toa. Toa kilicho ndani ya mwili.
Toka.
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 Toa kilicho ndani ya mwili.
Oh yes.
Naachilia moto juu yako.
Oh yes.
Naachilia moto juu yako.
Jesus.
Naachilia moto juu yako.
Yes.
Naachilia moto juu yako.
Yes.
Naachilia moto juu yako.
Fire.
Naachilia moto juu yako.
Fire.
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 Pokea nguvu za kinabii.
Pokea.
Pokea nguvu za kinabii.
Pokea.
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 Pokea, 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 pokea.
Oh yes. Jesus.
Pokea.
Oh yes.
Pokea neema ya kinabii.
Pokea.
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 Pokea neema ya kinabii. Pokea neema ya kinabii.
Yes.
Pokea neema ya kinabii.
Power.
Neema ya kinabii.
Pokea.
Pokea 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 mamlaka ya kinabii.
Pokea.
Pokea nguvu za kinabii.
Pokea.
Pokea nguvu za kinabii.
Pokea.
Pokea mikono yako.
Pokea.
Iwe mikono ya pesa.
Pokea.
Iwe mikono ya pesa.
Yes.
Iwe mikono ya pesa.
Oh yes.
Iwe mikono ya pesa.
Receive.
Iwe mikono ya pesa.
Yes.
Iwe mikono ya pesa.
Yes.
Tikisa pesa.
Yes.
Tikisa pesa.
Jesus.
Pesa. Tikisa pesa.
Oh yes.
Tikisa pesa.
Oh yes.
Tikisa pesa.
Yes.
Tikisa pesa.
Yes.
Tikisa pesa.
Jesus.
Tikisa pesa. Tikisa pesa.
Oh yes.
Tikisa pesa.
Amina.
Tikisa pesa.
Jesus.
Tikisa pesa.
Amina.
Tikisa pesa.
Receive.
Tikisa pesa.
Receive.
Tikisa pesa.
Receive.
Tikisa pesa.
Pokea.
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 Tikisa pesa.
Yes.
Pesa. Neema ya kinabii.
Power.
Neema ya kinabii.
Power.
Neema ya kinabii.
Oh yes.
Anapokea pesa.
Pokea.
Anatoa pesa.
Pokea.
Anatoa pesa.
Pokea.
Anapokea pesa.
Pokea.
Anatoa pesa.
Pokea.
Anapokea pesa.
Pokea.
Anapokea pesa.
Pokea.
Anapokea pesa.
Pokea. Yes.
Pokea neema.
Oh, yes.
Pokea neema kwa jina la Yesu.
Pokea.
Pokea neema.
Pokea.
Pokea neema.
Pokea.
Pokea neema kinabii.
Pokea.
Pokea neema kinabii.
Pokea.
Pokea neema kinabii.
Pokea.
Pokea neema kinabii.
Pokea.
Kila vifungo vinne vyote.
Oh, yes.
Vilivyo ndani ya mwili wako.
Oh, yes.
Na viamuru vitoke.
Kitoke.
Toka. Toka kwa jina.
Toka.
Toka kwa jina la Yesu.
Toka.
Toka. Toka.
Toka.
Toka.
Toka.
Toka kwa jina la Yesu.
Toka.
Pokea neema kinabii.
Pokea.
Pokea neema ya ndoa.
Oh yes.
Pokea neema ya uchumi.
Pokea.
Pokea neema ya uchumi.
Pokea.
Yara ushika mkono wako.
Oh yes.
Na kuvua mamlaka ya uchumi.
Jesus.
Na kuvua mamlaka ya uchumi wako.
Oh yes.
Napandisha mamlaka ya Mungu Jehova.
Yes.
Hautaangushwa tena.
Jesus.
Hautaangushwa tena katika jina la Yesu. Haya sasa pokea katika jina la Yesu.
Oh yes.
Pokea sasa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Pokea sasa kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Pokea.
Pokea neema.
Pokea.
Pokea neema ya uchumi.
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 Pokea.
Neema ya kinabii.
Pokea.
Pokea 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 neema ya kinabii.
Oh yes.
Pokea neema ya kinabii.
Pokea.
Kwa jina la Yesu.
Yes.
Roho ya umauti ndani mwako na Na iondoa roho ya umauti ndani mwako.
Toka. Itoke.
Na iondoa roho ya umauti ndani mwako.
Itoke.
Na iondoa roho ya umauti ndani mwako.
Itoke.
Na iondoa roho ya umauti ndani mwako.
Itoke.
Hautakwenda gerezani.
Yes.
Hautakwenda gerezani.
Oh yes.
Hautakwenda gerezani.
Jesus.
Hautaua tena.
Amina.
Hautaua tena.
Oh yes.
Kwa jina la Yesu.
Amen.
Pokea neema ya kinabii.
Pokea.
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 Pokea neema ya kinabii.
Oh yes.
Pokea neema ya kinabii.
Pokea.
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 Pokea neema ya kinabii.
Oh yes.
Pokea neema ya kinabii.
Pokea.
Pokea neema ya kinabii.
Receive.
Pokea mamlaka ya kinabii.
Yes.
Pokea nguvu za kinabii.
Pokea.
Pokea uwezo wa kinabii.
Pokea.
Pokea uwezo wa kinabii.
Pokea.
Pokea uwezo wa kinabii.
Yes.
Pokea uwezo wa kinabii.
Pokea.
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 Pokea nguvu za kinabii.
Pokea.
Pokea moto wa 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 kinabii.
Pokea.
Pokea nguvu za kinabii.
Pokea.
Pokea baraka za kinabii.
Pokea.
Pokea uwezo wa kinabii.
Pokea.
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 Kaka njoo.
Amina.
Kaka mwenye yes njoo.
Oh yes. Amina.
Na mke wako naye aje. Mke wake huyu hapa, mke wake huyu bwana hapa njoo. Njooni. Njooni.
Oh yes.
Huyu hawa wote wanakunywa. Kati yenu nani anakunywa sana pombe?
Nakunywa.
Nani anamzidi mwenzake?
Mimi namzidi.
Wewe unamzidi? Wewe unapiga bia ngapi?
Kama kreti.
Kreti nzima?
Yeah.
Na mama wewe unakunywa bia ngapi?
Kama 15.
15. Mmeoana lini?
Na miaka miwili.
Mna miaka miwili. Toka mmeoana mmegombana mara ngapi?
Mara, yani haipiti wiki.
Haipiti. Lazima mgombane.
Lazima tugombane,
Na mkigombana nani huwa anakuwa kwenye nafasi ya kumtwanga mwenzake? Anakutwanga wewe.
Ndio.
Kwa hiyo sasa hivi nani amemtwanga hapa?
Mimi.
Ulifanya fanyaje?
Nimemtwanga.
Umemtwanga na nini?
Na glass.
Glasi ya nini?
Ya bia.
Ya bia. Bia gani?
Castle.
Castle. Akatoka damu nyingi sana.
Akaenda hospitali.
Alizimia au hakuzimia?
Alienda kuzimia polisi.
Alienda kuzimia polisi.
Ndio.
Ulimpigia sehemu gani?
Nilimpiga baa kwetu.
Baani kwenu? Akaenda kuzimia polisi.
Akaenda kuzimia polisi.
Kwa hiyo pale Kwenye baa alitoka mzima.
Alitoka akiwa anavuja damu Ndio.
Akawa anavuja damu. Akaenda kuzimia polisi huko. Kwa hiyo polisi ndo waliajibika kupeleka hospitali.
Polisi ndo akamchukua kwenye defender akampeleka hospitali.
Wakapeleka hospitali gani?
Amana.
Amana.
Ndio.
Kwa wewe ulitwanga mtu yani shida za kubeba wakabebe polisi. Wanawake wote sema yuyu. Yaani huyu mama yani yeye kamtwangia nyumbani kwenye baa yao. Alafu kuzimia kaenda kuzimia polisi. Alafu hospitalini wamepeleka polisi. Amekuta watoaji. Wakati wewe ni mbaya wake, kakuta watoaji.
Kwa sababu mimi mke wake.
Kwa hiyo yale maumivu hakujali.
Hakujali maumivu.
Kabisa.
Ndio.
Hivi nikuulize kitu. Anakupenda akupendi?
Ananipenda sana.
Sio tu anakupenda, anakupenda sana.
Ndio.
Wewe unampenda umpendi?
Nampenda sana.
Hebu mpe busu nione utampiga busu la namna gani. Karibu. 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 Njoo umpige busu.
Siwezi.
Hauwezi. Kwa hiyo hata nyumbani haumpigagi busu?
Labda nyumbani.
Labda nyumbani.
Ndio.
Hebu kaka mpige mkeo busu.
Nampenda sana mke wangu kwa ajili mzazi mwenzangu nimezaa naye. Na nampenda mwanangu, na ndio maana mke wangu siwezi kukubali siku ile alolala siku moja polisi. Ndio maana nikaamua sitaki alale siku ya pili, tuje turudi nyumbani. Nikaenda nikamwambia huyu ni mke wangu, kanipiga mwenyewe na akaniumiza, lakini mimi nataka nirudi naye nyumbani. Wakasema kwa nini unarudi mrudisha nyumbani wakati alitaka kukuua? Nikasema haijalishi, nataka mrudishe mke wangu nyumbani, nirudi naye nyumbani. Na ndio maana nikaamua kwenda kumtoa. Maaskari wakakataa, nikasema mimi ndo nilioamua, mimi ndo nilioumizwa. Wakasema hata ikitokea siku yoyote unakufa hatuziki. Nikasema sawa, haina shida. Na nikaamua nitambua kuja kumripoti mwenyewe polisi, nitakuja kumleta mwenyewe. Na kweli kesho yake tulipotoka nikaja kumpeleka kumripoti mwenyewe na nikarudi naye nyumbani
mwenyewe.
Na nikalala naye, na nyumbani wametufukuza, wamesema tuondoke, hamtaki mke wangu. Mpaka sasa hivi tunalala lodge, tunalala guest nyumbani pale, wamenifukuza, hataki kuniona na mke wangu.
Wazazi wako ndio wamekufukuza au nani kakufukuza?
Wazazi wangu wamenifukuza, wamesema hamtaki mwanamke huyu, lakini nimesema mimi ni mzazi mwenzangu, nakuwa naye, naenda kulala naye lodge. Mpaka hivi leo nalala naye lodge. Vitu vyote tumeacha nyumbani, nataka nitafute hela nikapange chumba nitoke nyumbani.
Mama, Wazazi wa mume wamekufukuza.
Ndio.
Kwa nini hauachani na mtoto wao? Wamewafukuza.
Ndio.
Lakini si wamekufukuza kwa sababu wamewafukuza kwa sababu wewe upo naye?
Wamenifukuza kwa sababu nimempiga.
Kwa sababu umempiga. Lakini wanakupenda.
Hawanipendi.
Kwa nini hawakupendi?
Basi tu.
Kwa sababu unampiga mwanao au kwa sababu na wewe ni mlevi?
Hamna, hawanipendi kiasi chake, lakini sio sana, lakini hawanipendi.
Lakini hawakupendi. Ukiacha pombe unadhani watakupenda?
Shida sio pombe, kuna vitu tu, lakini hawanipendi.
Okay.
Unajua tena mimi ndo niko counter nahudumia mwenyewe. Si unajua zile labda mtu kaja achukua bia mbili, anakununulia, mfano unakaa naye hivi, wanatafsiri vingine. Yule mtu wake sijui maneno mengi.
Kwa hiyo wewe unauza kwenye counter ya bar.
Mimi niko counter ya bar mwenyewe.
Okay. Kwa wateja wanaokuja.
Wengine wanapenda kuja pale counter kuniona tu.
Kuna Okay, wanapenda kuona na hivi ulivyo una urembo huu hivi kweli? Lazima waje.
Wakiniona wengine wananunua bia, si unajua wanakununulia kunywa.
Yeah.
Sasa bila ukikaa nao vile mtu anajua labda
Unakunywa nao. Na wale unajua kuna wale wanapenda kunywea pale counter kwa muda mrefu.
wanapenda kukaa pale counter kwa muda mrefu.
Kwa wao wanakuwa na tafsiri vibaya.
Wanatafsiri ya wale watu wako.
Sasa mama, wewe umekunywa pombe una miaka mingapi?
Mimi sasa hivi na miaka 24. Nimeanza kunywa pombe nikiwa na miaka 17.
Ulianza kunywa pombe ukiwa wapi?
Nilikuwa niko form 4.
Form 4. Wapi?
Nilikuwa nakaa kwa Ziziali.
Kwa Ziziali, Temeke hiyo.
Temeke.
Umeanza kunywa pombe ukiwa na miaka 17.
7.
Nani ali mtu wa kwanza kukupa pombe?
So mtu wa kwanza kunipa, mamangu alikuwa ananituma.
Alikuwa anakutuma kwenda kununua pombe.
Akinitumaga sasa nje mimi ndo namfungulia nakunywa kidogo. Nikazoea.
Kwa hiyo anapokutuma ukija unafungua katika kutoa kile kizibo, na wewe unapiga kwanza kidogo, unarudisha kizibo. Na mko tayari wote kuacha pombe?
Niko tayari.
Mna mtoto wa miaka mingapi?
Mwaka na miezi 8.
Na leo mtoto yuko wapi?
Yuko nyumbani na bibi yake.
Na huyu jamaa ameshatoa mahali?
Ameshatoa.
Amemaliza au bado anadaiwa?
Ametoa nusu tu kidogo.
Ametoa nusu. Okay. Kwa hiyo hii damu inaweza ikawa imefidia mahali iliyobaki. Bwana Yesu, asante kwa ajili ya mwanamke huyu. Asante kwa ajili ya mwanaume huyu. Asante Bwana kwa ajili ya wawili hao. Mungu, wewe wajua siri za unywaji wao, na wajua yale yote ambayo wamepitia, na wajua mpaka hatua waliofikia, mamlaka ya ulevi iliyo ndani mwao. Kwa maana Bwana, kila mmoja alijifunza na alikunywa pombe kwa jinsi ya aina mbalimbali, na kila mmoja alianza kunywa katika mazingira tofauti. Naliita jina lako Mungu Jehova, kuanzia leo napanda ndani yao nguvu za Roho Mtakatifu zivunje kabisa na kuondoa shauku ya ulevi wa kinywaji au pombe ya aina yoyote au wine au kilevi cha aina yoyote ile, kisikanyage tena katika vinywa vyao, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Kuanzia leo pombe wataiona kama mavi, pombe wataiona kama maiti ya baba na mama, wataiheshimu, haitaingia tena katika vinywa vyao, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Amina. Oh yes. Amina.
Ukawape sasa neema ya kufungua duka la jumla na rejareja, ambalo Bwana litakuwa kubwa, nalo litastawi, nao watapanuka, na mipaka ya duka lao itaongezeka, na mpaka watakuwa na maduka manne, mawili ya jumla na mawili ya rejareja, katika jina la Yesu, amen.
Amen. Jesus. Amen. Amen. Amina.
Kwa hiyo mama, kaka, umeshamsamehe kabisa mkeo kwa kukupiga?
Nimemsamehe kiroho safi, nisingekuwa nimemsamehe nisingeenda kumtoa polisi.
Dada, na wewe unampenda sana mume wako
Ningemwacha polisi.
Ndio, nampenda sana.
sana.
Ndio.
Hongereni sana. Nyie mnakwenda kuwa na ndoa njema, na kuanzia leo ndoa yenu itakuwa ni ya baraka. Na wakati nawaombea hapa, Mungu akanionyesha mnakwenda ile grocery, Mungu anawapa pesa ambayo mnakwenda kufungua biashara ya duka.
Amen.
Itakuwa ni duka la rejareja, lakini baadaye litakuwa mpaka litakuwa duka la jumla ambalo litakuwa na thamani ya milioni 196.
Amen.
Yaani mtakuwa na duka kubwa sana.
Amen.
Lakini baadaye mtakuwa na maduka manne. Yeah. Lakini gari ya kwanza mtakayoanza kununua itakuwa ina rangi ya silver.
Oh yes.
Kwa ina
Amina.
Mungu awabariki sana.
Amen.
Nendeni na amani.